Naam, shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi. Karibu kwenye awamu hii ya kipindi cha Tamrini, ambapo kama nilivyokuwa nimekudokezea hapo awali ni ya kwamba leo hii tutakuwa tunazungumza kuhusiana na masuala ya ukeketaji. Je, kama taifa la Kenya tumepiga hatua zipi? Kumbuka ya kwamba kuna lile agizo la Rais Uhuru Kenyatta mwaka 2019 ya kwamba Kenya inaazimia kuangamiza ukeketaji kufikia mwaka huu wa 2022. Je, kama Kenya tumepiga hatua zipi? Na hivyo basi tutakuwa tunazungumza kuhusiana hayo yote naye Gladys Koskei ambaye ni mwanaharakati wa masuala ya ukeketaji kutoka eneo la Transmara. Atakuwa tu anatueleza ni juhudi zipi ambazo zimewekwa na changamoto zimesalia kuwa zipi wakati huu ambapo taifa linazidi kukabiliana na hili swala la ukeketaji. Hivyo basi ikiwa ungependa kuwasiliana nasi kwenye mitandao ya kijamii utatupata kwenye Twitter @KBCchannel1, @Nancy Okware na vilevile pale kwenye Facebook @KBCchannel1News. Anayetusaidia kwa upande wa ishara ni Lensa Odingo. Karibu sana Gladys Koskei, na tukianza tu kwa kifupi tueleze wewe kama mwanaharakati wa masuala ya ukeketaji ni majukumu yako ni kama yepi?
Mimi natoka upande wa Emurua Dikirr, Transmara East, Kilgoris. Nasimamia upande ya ukeketaji kama chairperson katika sub county ya Emurua Dikirr. Kwa upande ya ukeketaji tuliona ilitupeleka mahali babaya, but for now inaanza kupungua kidogo. Kusudi watu wa NGOs kama GRU, World Vision na TRTB waliingia kule mashinani, wakatufunza, wakatuonyesha madhara ya ukeketaji na uzuri ya kuacha ukeketaji. Kule kwetu hatukukuwa na wasichana ambao wanasoma, walikuwa wanafika 15 years wanakeketwa, wanapohoswa. But walipokuja tukaanza kuongea, kuongea, kufundisha, kufundisha, kufundisha mpaka saa hii tuko na wasichana wamaliza university katika jamii yetu. Siku hizi msichana anakaa hata 20 years bila kuoleka, hata 24 akisha jua mambo yake kichwani mwake. Bas tumejua ya kwamba ukeketaji ikuje ikiteremuka na ishe kabisa, tutafanikiwa kama jamii ya Wakalenjin Kipsigis kutoka Transmara.
Ningependa tusalie katika eneo hilo la Transmara, manake unalitumia kama mfano mwema ambapo visa vilikuwa vingi, lakini ikafika mahali ya kwamba watu wakaelewa madhara ya ukeketaji na visa vyenyewe vikapungua. Katika maeneo mengine ni mfano upi ambao wanaweza kuiga kutoka katika eneo hilo la Transmara? Je, ni jamii ambayo ilielewa yale madhara ama ni mikakati ipi ambayo unaweza sema ilichochea zaidi hali kuimarika?
Kuchochea zaidi ni juu ya umaskini, tuseme poverty. Wazazi walikuwa wakiona watoto ashakuwa kubwa, anataka kukeketa abooswe, maana mtoto akisha keketwa hakuna tena kwenda shule, anapeanwa kwa mwanaume, mwanaume alete ng'ombe. So umaskini ndio ilifanya, na wakati walipofunzwa wakajua kwamba kuoleka ukiwa umekeketwa kuna shida ndani ya boma, na sitaona haya kusema ukeketaji inaharibu msichana mwili, ukeketaji inaharibu usawa wa msichana, ukeketaji inaongezwa magonjwa mbalimbali, inaambukishwa magonjwa. So watu ambaye wameelewa wameanza kutusaidia hasa makanisa. Maana walipokuja mwanzo, wasichana walipofunzwa wakajua hii mambo sio mazuri. Wale walikuwa wanataka kukeketwa kwa lazima wanatutorokea kama viongozi ambaye waliteuliwa na ma NGOs. Mimi nimewahi kurescue watoto karibu 5 ambaye walitaka kukeketwa na wanataka masomo. Hao watoto mmoja saa hii ako Kabarak University, kuna mmoja saa hii ako Kenyatta University, kuna mmoja ako secondary, na wale wawili wameenda kujoin bado primary. Na wameona umuhimu ya kuacha ukeketaji. So swala ile la president kusema itaisha, ninaona kama itaisha ndio, lakini pole pole, juu watu wameweka kuwa ni culture na wameona kuwa wasichana ndio tajiri. Kuuza msichana aende kwa bwana ndio apate mali.
Na umezungumza kuhusiana na hili swala la wale watoto ama wale wasichana ambao umeokoa takriban watano, na ni kwamba sasa hivi wamepiga hatua kimasomo, lakini ni wale wasichana ambao pengine walitoroka wakaona ya kwamba wanaenda kukeketwa wakatoroka, kumaanisha ya kwamba watoto wenyewe wanaelewa yale madhara. Lakini kama taifa unaona ya kwamba Tunastahili kuweka uzito wapi? Kuelimisha jamii yenyewe kwanza, ama hata kuelimisha wale watoto? Manake kutoroka hakutasaidia. Nafikiri ya kwamba itakuwa bora tukianzia jamii yenyewe ielewe kwanza madhara yenyewe.
Kingekuwa bora kufunza mzazi ajue, wakuje kwa watoto, maana watoto wale wamefunzwa, wamejua kwamba kukeketwa sio kitu kizuri, lakini mzazi anamlazimisha. So ni mzuri kuelimisha wazazi, kuelimisha jamii kwanza, ndio watoto wapate kufanikishwa, kwa sababu wanapotoroka ni yule mmoja ama wawili wale wameamua ikuwe liwalo kwa mzazi, anatoroka kutafuta uhai wake, lakini wale bado wanatii wazazi, anakeketwa. Saa hizi ninapoongea, wale wachache ambaye bado wanakeketwa, wakati anaenda kusaa wanakeketa wasichana wale wameolewa kama bado. Serikali ilikuja ikawa kali sana. Ilipokuwa kali, vijana wanatorosha mtoto ya 15 years, anapopata mimba ya kwanza, saa ile anaenda kuzaa wanakeketa. Lakini kwa sasa wanatorosha watoto kwenda kama Bomet, wanatorosha watoto kwenda kama Uasin Gishu huko, wanatorosha watoto kwenda Kuria. Lakini hao wote tunaposikia, kwa sababu tulisikia kutoka president, tukaona afadhali tufuate. Tukijua kijiji letu msichana ametoroka kwenda kukeketwa kwingineko, tunafuata, tunarudisha, tunamrescue kama hajakatwa, lakini akishakatwa msichana ameharibika already.
Hivyo basi ni jukumu la jamii nzima kuhakikisha kwamba haya yote yanakamilika, na tutarejea tukuzungumza kuhusiana na hayo yote kwa kina, hasa masuala ya watu kutorokea maeneo mengine, kukeketwa hata nje ya nchi. Lakini kabla ya hapo tutuzungumze kuhusiana na takwimu, manake angalau mtazamaji apate ile picha halisi kuhusiana na hali ilivyo humu nchini, manake tunafahamu ya kwamba takriban kaunti 22 humu nchini zimeathirika na hili swala la ukeketaji.
Tunaona kwamba ilikuwa imeteremuka, lakini juzi vile COVID-19 ilipofika, hiyo maneno ya ukeketaji ikaanza. Lakini kwa sasa jinsi tunavyoongea imeteremuka juu ya ma NGOs. So ombi langu ni kurudi kwa jamii kuelimisha, wajue hili wawache hiyo ukeketaji, na itakuja isha serikali ikiingilia kati na kufunza, yani jamii itapungua na itaisha. Niseme itaisha. Alafu watoto wafunzwe waende kanisa. Wakienda kanisa, makanisa mengi kama Elim Victory Church, kama Deliverance, kama HEZ, hawataki watoto wa kukeketwa, lakini kuna makanisa mengine ambayo wanakubali watoto kukeketwa. So ningesi watoto wasichana waende kanisa ili wasiche wakalazimishwa kukeketwa.
Tuzungumze kwa kina kuhusiana na yale madhara ya ukeketaji, maanake nafahamu kama wewe kama mwanaharakati umekuwa ukizungumza na baadhi ya jamii ama wale watoto ambao wameathirika na kuona madhara ambayo yanatokana na hayo. Mweleze tu mtazamaji kuhusiana na yale madhara.
Ninaweza sema kuhusu madhara mingi, kwa sababu anatumia kisu moja anakeketea wasichana karibu 6, na hakuna dawa ya kuweka, hakuna chochote. Wanachukua tu kisu, wanakata huyu, wanakata huyo, anakata huyule, anakata yule, na anapokata mmoja kati yao lazima ako na ugonjwa, anaambukishwa magonjwa mbalimbali kulingana na hiyo kisu moja. Ya pili, msichana yule amekeketwa, hata akienda kuishi kwa boma lake, msichana sio mzuri vile. Mwanaume utoroka kwenda kutafuta yule hajakeketwa kwa sababu imetolewa maneno mazuri ama utamu ndani ya msichana. Ya tatu, wakati wa uzao wa mama, you know that thing ikikatwa inakaa kama wound, alafu hiyo wound si imekaa kukua ngumu, so hakuna kuexpand wakati wa kuzaa mtoto, inakaa ngumu. So wengi wao wanafanyiwa operation, wengi wao wanaharibika, alafu wanapata kitu inaitwa fistula. Hiyo ndio madhara kubwa, lakini madhara zaidi ni masomo. Msichana anapokeketwa kuna kimila inafanywa kule. Mtoto anapotoka anaenda kufanyiwa, anataka kwenda kupractice yale mambo ambayo amefunzwa, kama ni uzuri ama ni mbaya. Anapo practice tu kuonja mwanaume, that is the end of masomo, kwa sababu angali mdogo. Hiyo ndio madhara kubwa imetuharibia jamii. Na kama serikali ingetusaidia kuliondoa, nafikiri nchi yetu itakuwa sawa na itakuwa mzuri, na tutapata wasichana kama nyinyi ambaye mumejaa kwa hili nyumba.
Naam. Hivyo basi ni kuonyesha tu ya kwamba madhara ni mengi zaidi, na maanake wengine wanasema ya kwamba ni tamaduni ambazo zimekuwepo tangu pale awali, ya kwamba ndio ulimwengu unabadilika, lakini bado wanakumbatia zile tamaduni, lakini madhara yenyewe yako. Hivyo basi umuhimu ni ule kuhakikisha ya kwamba wananchi wanaelewa ni kwa nini hayo yote hayastahili kufanywa. Tuzungumze sasa kuhusiana na hatua ambazo serikali, maanake nyinyi kama wale washikadau mbalimbali mko na jukumu ambalo mnatekeleza, lakini kwa ushirikiano na serikali unahisi ya kwamba kunayo mapengo ambayo bado yamesalia?
Ndio mapengo ni ile, ningeomba wale watu wa amani, wale peacemakers watengeneze mambo ya amani kusudi watoto wasikeketwe. Kuna kimila yetu inasemwa kwamba yani msichana akioleka na mwanaume na vita itoke, mwanaume hawezi enda vita, anaenda kuuliwa pale because mwili ya msichana bado iko sawasawa. So wakienda kufanya amani, watu wataenda kusaidiana wakiwa wote ni takatifu, but wana inside vijana kwamba usipokeketa msichana ukienda vita utaenda kuuliwa. Hivyo ndio vile wanafanya, lakini wale peacemakers wakienda kuambia watu hiyo hainanga madhara kwa mahali masungumuzo ama ya nini hasa. Kuna maneno kwa kimila wanasemanga ati kama mtu kama wewe madam, na kuna mtu mkubwa, huwezi simama mbele ya watu, we unaketi chini uongee juu hujakeketwa. But at the moment tumepambana na tumepambana na tume make sure msichana ile amekeketwa ama hajakeketwa lazima awe mmoja kati ya viongozi. Hatutaki maneno ya ukeketaji. Ukeketaji inaturudisha nyuma. So ningelisema kwamba watu wa amani watembee kuambia watu vita haina maneno, haina shida. Wanasemanga tukienda unaenda kuuliwa first ukitangulia, so unawekwa kuwa backbencher. Imagine.
Hivyo basi inawafanya pia wale wanaume wanakuwa na ile haja ya kwamba ikiwa unatafuta msichana awe ni yule ambaye amekeketwa, manake wanaamini ya kwamba anamletea bahati nzuri, ambayo pengine hapo ni uongo, manake wanaeleza, angalau jamii jaribu kuwaeleza. Tuzungumze kuhusiana na mbinu ambazo zinatumika, mbinu mpya, maanake serikali kama tunavyofahamu ni ya kwamba ukeketaji ni dhulma dhidi ya haki za binadamu na ni swala ambalo limekuwa likikataliwa humu nchini. Kunazo sheria lakini bado unatekelezwa. Ni njia zipi ambazo kwa sasa zinatumika, njia mpya ama njia ibuka?
Ni nchi mpya juu machiefs wametembea sana sana kukataa, wametushika mikono na jinsi wanavyokeketa watoto yao. Anaweza chukua mtoto anapotoka shule likizoni, mama peke yake anakaketa msichana na kuvalisha nguo akae kama mimi, sio ngozi. So unapokuja sasa kama mtu kama mimi nimelichulikana kama mimi nakataa ukeketache katakata, mi natakia watoto kupata success, yani kusucceed mbele. Sasa wanaponiona wamevalisha nguo na anaketi nje, huwezi enda kuambia mtoto panua mguu nione. Sasa ye hawa wanatumia mbinu mbaya, but naona ukeketache imeteremuka.
Naam. Naam, tutakuwa tunaendelea na mazungumzo haya kuhusiana na ukeketaji. Tukirejea hapa kwenye studio, tulikuwa tunazungumza kuhusiana na athari za ukeketaji humu nchini. Leo hii nazungumza naye Gladys Koskei ambaye ni mwanaharakati wa ukeketaji kutoka katika eneo la Transmara. Gladys, kabla ya kupata taarifa hiyo tu, kwa sasa tulikuwa tunazungumza kuhusiana na mbinu mpya ambazo zimejitokeza za ukeketaji, na pengine tuzungumze kuhusiana na watu kupeleka watoto katika mataifa ya nje ili kukeketwa, manake katika yale maeneo wameona ya kwamba hali imekuwa ni ngumu kwao kutekeleza uovu ule.
Ningelisema kwamba watu wa sehemu ambaye anapelekewa watoto waende wakakete, machiefs wa upande hiyo ama wa eneo hilo wangelikataa, wangesema hawataki kutoka sehemu zingine, na wale wa upande hii wakatae, hakuna ukeketaji itakuwa tena.
Hivyo basi ni ule ushirikiano tu upande wote kuhakikisha kwamba ikiwa mtoto analetwa katika eneo fulani hatakubalika pale.
Basi inastahili kwamba machiefs wa upande zote wafanye mikutano pamoja na sisi na jamii yote, kwamba ukiletewa ukatae, na mzazi naye usikekete mtoto, basi itaisha.
Tuzungumze kuhusiana na yale makundi ambayo yamejitokeza kuwasaidia wale ambao ni manusura ukeketaji na jinsi ambavyo wale wasichana wanapoenda pale wakiwa katika ile hali pengine wameshtuka. Unapata msichana alitoroka, alikuwa akeketwe akatoroka, ama mwingine tayari Wameshakeketwa, hivyo basi kuna ile nasaha ambayo wanahitaji. Unahisi ya kwamba Kenya imewekeza vyema kuhakikisha ya kwamba hayo yote yanafanyika? Gladys, tukirejea kwako, pengine tu maneno yako ya mwisho, manake muda pia umekwisha. Maneno yako ya mwisho tu kuhusiana na hili swala la ukeketaji humu nchini.
Ningeambia Wakenya kwamba wawache ukeketaji. Naambia jamii wangu wawache ukeketaji. Naambia kule kote kote ukeketaji ni kitu mbaya, ukeketaji ni kuangusha jamii, ukeketaji sio nzuri. Wawache watoto wasichana waende wasome, wakuwe watu in future. Wawaje mambo mengi ya kimila, kimila haisaidii. Ningeambia Wakenya kwamba mtoto msichana akisomeshwa unakuwa umechunga boma nzima. Mama akifunzwa, akielimishwa, umeelimisha the whole family. So ningeambia Wakenya kwamba ukeketaji ni kitu mbaya, tuache ukeketaji. Kusudi to avoid maneno ya fistula, to avoid maneno ya msichana kuolewa na kwenda kuachwa kwa nyumba juu haina uzuri ndani ya mwili yake, to avoid maneno ya wasichana kurandaranda, kwa sababu kimila yetu inasema mtoto akikeketwa hananga tamaa ya kuishi kutaka mwanaume. But hiyo ni uongo, uongo, uongo mtupu. Wawache wasichana wawe vile Mungu aliumba. Biblia ilisema mwanaume ukeketwa, lakini msichana awachwe alivyo vilivyo. So tuache wasichana wawe vile Mungu aliwaumba.
Naam, kabla ya kutamatisha tuzungumze kuhusiana na njia mbadala ambazo zile jamii zinaweza kutumia, pengine njia za kitamaduni ambazo zinakubalika. Maanake wengi wanasema ule ukeketaji pengine ni ile rite of passage, lakini ni njia zipi nyingine ambazo zinaweza kutumika?
Sioni. Naona kwamba kama hiyo mambo swala lote tumeongelelea ikifanywa hivyo hakuna, naona kama Mungu atatusaidia.
Naam, asante. Na lile swali nilikuwa nimekuuliza kuhusiana na kuwapa wale watoto ama wale wasichana ile nasaha, manake kile ambacho walipitia pale ama kile ambacho walikuwa wapitie kimewaathiri kwa njia moja au nyingine kimawazo. Unahisi ya kwamba yale makundi ambayo yanatumika kuwasaidia yanafanya hayo angalau kuhakikisha ya kwamba bali na kuwapa makazi wanapata ile nasaha?
Kuna kikundi moja inaitwa Vision, Women Vision and FGM. Kuna Guru Kenya, kuna World Vision, kuna Elim Victory International Church anti FGM. Hawa huwa wanasaidia kwa kusaidia wale wanawatorokea, lakini yule hajamtorokea hawasaidii. So ninaona kwamba wale walipokuja, I didn't catch up the point proper.
Naam, ile tu kuzungumza na wale watoto ama wale wasichana tuseme ile kwa lugha ya Kimombo counseling, ile manake mtu amepitia jambo ambalo limemshtua kwa njia moja au nyingine.
Hiyo imekuwa la muhimu sana. Msichana akitaka kuteketwa na ametoroka, akifanyiwa counseling, dada yangu anakuanga mtu mzuri. Ningeomba Wakenya kwamba kama inawezekana watenge kitu, yani kitu kidogo, ama watenge pesa waende kwa jamii kule mashinani wapate elimu, ili wapate wasichana wapate kukansoliwa vizuri, wajue madhara na mazuri. Ningeomba serikali ya Kenya hata wakati wanapoongelelea maneno ya FGM hili itamatishwe Kenya, waweke pesa kule ili pesa ifanye kazi kutembea, because sisi we are volunteering. Unachukua pesa zako unaenda na pikipiki kusudi uokoe wasichana wenye umesikia wako mahali fulani. So ningewazii watenge pesa, waelimishe wazazi, waelimishe watoto, hasa kwa mashule, primary schools kwa wasichana wakubwa na secondary schools, waende wafanyiwe counseling, because ujinga ya wasichana unapata amemaliza form 4 na anaenda kubali kuketi chini kukatwa, which is very wrong. Ningeomba serikali waweke pesa ili watoto waelimishwe kwa mashule, wazazi waelimishwe, watoto hasa wakifunga shule tufanyie guiding and counseling ili wapate kuacha hayo mambo machafu.
Na tunatumai ya kwamba itafika wakati ambapo kama taifa la Kenya tutazungumza na kusema ya kwamba angalau visa vya ukeketaji humu nchini vimepungua kwa kiwango ambacho kinahitajika, ikizingatiwa lile agizo la Rais Uhuru Kenyatta. Sasa hivi imesalia miezi 5. Unaona ni kipi ambacho serikali inastahili kuwa ikifanya kabla ya mwaka huu kuisha ili kuhakikisha angalau hata kama visa vitakamilika humu nchini vitakuwa vimepungua kwa kiasi kikubwa zaidi? Kwa kifupi tu.
Ningelipenda wakuje ground, wakuje kule mashinani, wakuje kule mashinani na wafanye mikutano, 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 itapungua. Kwa hii miezi 5 imebaki, wakikuja sana sana ground, hiyo mambo itapungua sana zaidi, juu ilipungua NGOs walipofika ilipungua. Je, serikali ikichip in itaenda kabisa na itaisha.
Naam. Asante sana kwa muda wako, tutatamatishia hapo. Mtazamaji, tumekuwa tukizungumza naye Gladys Koskei ambaye ni mwanaharakati wa ukeketaji katika eneo la Transmara. Tumezungumza tu kuhusiana na hatua ambazo Kenya imepiga katika vita dhidi ya ukeketaji na vilevile hatua ambazo zinastahili kupigwa katika siku za usoni ili kuhakikisha kwamba angalau visa vyenyewe vinapungua, ikizingatiwa kwamba kunalo agizo la Rais Uhuru Kenyatta alilolitoa mwaka 2019 ya kwamba tunanuia kama Kenya kuwa tumeangamiza ukeketaji kufikia mwaka wa 2022. Imesalia tu takriban miezi 5, na hivyo basi hatua zinazidi kupigwa na wito unazidi kutolewa kwa jamii kushirikiana kwa pamoja ili kuhakikisha hali inabadilika humu nchini. Na basi kufikia hapo mie sina la ziada na kushukuru sana wewe mtazamaji kwa muda wako na vilevile wote waliofanikisha kipindi hiki. Mengi zaidi utakuwa unayapata mwendo wa saa 7 kamili kwa lugha ya Kimombo. Mie naitwa Nancy Okware, mfasiri kwa upande wa ishara ni Lensa Odingo. Kwa heri.